Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Ni moja kati ya tuzo kubwa barani. Naamini nguvu hiyo ipo na uwezo upo, kwa hiyo tuko vizuri.
Hebu Joh Makini liweke sawa hili. Kuna baadhi ya wasanii wanaogopa ili swala la mirabaha. Kwako wewe vipi? Wanaogopa hichi kitu?
Kuogopa kwa upande gani?
Wanasema inaweza ikasababisha baadhi ya wasanii wasipate ya time kwenye social media.
Sasa hiyo inarudi pale pale kwa msanii kwamba sanaa ni lazima ilipiwe. Kote duniani iko hivyo. Hata ukiogopa hakuna ambacho unaweza kubadilisha, kwa sababu muziki unabidi ulipiwe kama huduma nyingine zinavyozilipiwa. Yaani kama unavyonunua voucher kuweka kwenye simu, unatoka pia ukisikiza muziki huo umeulipia. Kwa hiyo mimi nafikiri sio kitu cha kuogopa, ni kufanya kazi kwa bidii, kuwa mbunifu na kuhakikisha unafanya kazi ambayo inahitajika na watu watapenda kuisikia.
Joh Makini, oh.
Tumezikosa hizi tuzo kwa muda mchache huko nyuma. Je, kuna changamoto yoyote au kuna I mean, changamoto yoyote ambayo imewarudisha nyuma nyinyi kama wasanii au imewaathiri kwa namna moja au nyingine?
Kwa namna moja ama nyingine, kukosekana kwa tuzo ndiyo kuliathiri, sio wasanii, kuliathiri kiwanda kizima cha muziki, kwa sababu tuzo ni moja brand msanii kama nilivyokuwa nimesema mwanzo. Kwa hiyo na kipindi cha msimu wa tuzo unaweza kushuhudia pia kunazaliwa brand nyingine kubwa. Kwa mfano ukienda kwenye tuzo za mwanamuziki bora chipukizi, ile ni category ambayo kwa kila mwaka imekuwa ikileta wasanii wakubwa, kwa sababu msanii akipata tuzo kwenye category ya msanii bora chipukizi, ina maana watu wote wa Tanzania wanamwangalia. Kwa hiyo ilikuwa inawajenga wasanii. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni kitu ambacho kwa tunakikosa kwa miaka kadhaa, nashukuru kimerudi.
Joh Makini, naomba liweke hili swala likae sawa. Sallam SK kwenye moja ya kipindi alianza kuzungumzia kuhusiana na connection yako
Sio mahala pake, sio mahala pake.
kwa faida ya mashabiki zako, labda walitamani kwa sababu gani?
Kama ulisikia nilichozungumza ndio hicho hicho, sina cha kuongeza.
Ni moja ya tuzo ambazo zinaenda kutoka lakini zinahusisha hata wasanii wengine kutoka nchi za nje, namaanisha nje ya Tanzania. Je, umeipokeaje wewe ukiwa kama msanii?
Nadhani ilikuwa hivyo siku zote. Tuzo za muziki Tanzania zimekuwa zikihusia wasanii wa Afrika ya Mashariki pia, Kenya, Uganda na Tanzania. Nadhani tulikuwa tukishuhudia pia wasanii kutoka Kenya na Uganda wakiwa wakipata tuzo hapo.
Ukiwa kama mwanga wa tuzo hizi na umeshanufaika na tuzo hizi kwa namna moja au nyingine, je, unaona ina mchango gani kwenye tasnia ya muziki kiujumla, hasa kwa hawa wasanii chipukizi ambao ndo mara ya kwanza wanaenda kupokea hizi tuzo?
Ni kama narudia nilichokisema, lakini kwa kipindi ambacho tumekosa hizi tuzo, kuna kitu fulani wasanii wamekikosa, kwa sababu tuzo ni moja kati ya vitu ambavyo vina brand msanii, lakini pia tuzo inaongeza ushindani na ni kama inakupa motisha ya kuendelea kufanya kazi vizuri. Lakini tuzo pia inamfanya msanii aweze kuona kitu ambacho alikuwa amekifanya kimethaminiwa na kupewa heshima. Ni kitu ambacho tulikuwa tunakimiss na sasa hivi kimerudi.
Haya.
Yeah, so we good.
Speaking about Weusi, ni mwaka wa 2022, tutegemee vitu gani? Mwaka jana tuliona Air Weusi ambayo ilikuja na of course imefanya vizuri.
Alright, nimetoka studio right now. Tuko kwenye project nyingine ya Weusi. Kwa hiyo by next week kuna chochote ambacho kinaweza kuja, lakini tegemeeni deluxe na EP kutoka kwa Weusi.
Oh yeah.
Yeah, alafu then tarajieni EP ya Joh Makini.
Okay.
Yeah, so far ndio naweza kudokeza, mengine chini ya carpet.
Any collaboration pamoja na P Mawenge, kwa sababu tumeona ni mtu ambaye anawakubali kinoma noma.
Sijawahi kukutana naye tukakaa kuzungumza mpango wa kufanya kazi pamoja, lakini mimi nilichukulia kama kitu alichokifanya kama mtu ambaye ametambua thamani ya kile ambacho tunakifanya na ameamua ku appreciate.
Okay.
Yeah.
Hili swali pia nimekuuliza katika album ya Air Weusi, ngoma gani ambazo una bless?
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.